Jua lote kali.
Si kama unavyojua kijiji chetu, kikao umetamani kula embe, kikao umetamani kula chungwa, naenda kutafuta maembe huko.
Ila angalia huku kuna nyoka nyoka huko kwenye misitu. Sasa hivi una habari kwamba huyu kungwi anatembea na Mtenya?
Kwanza taratibu. Kijiji chetu kama unavyokijua hakina dogo. Wewe ndio umejua leo kama kungwi anatembea na Mtenya?
Ndio nimejua leo. Hivi bwana anakuwa malaya sana yule dada, eh? Anatembea.
Nimekuambia taratibu.
Sio taratibu bwana, hivi vitu vinachanganya kichwa bwana. Taratibu vipi? Eh? Au anajiita kungwi? Mimi ninavyojua kungwi kama kungwi unamfunda mtu. Sasa kungwi nini maana kungwi? Eh? Mambo gani haya?
Wewe sasa mimi ndio maana nakwambia taratibu kwa sababu kijiji chote hamna asiyejua hilo swala. Peke yako ndio ulichelewa baba.
Au ana ngoma yule anataka kuwaua watu. Hatari sana. Yaani hatari sana, yaani kijiji kizima hiki kinamjua. Ila mwambie kwamba akipumzisha, akifika kwa Mungu atakuwa amechoka sana.
Au na wewe unataka?
Ah, nani wewe mimi nipige pale mimi? Si bwana nikapige kwa Zuchu.
Unataka.
Wewe.
Yaani sikia nikwambie. Sasa si useme mpaka unakuja huku bwana.
Taratibu. Unafikiri mimi nimekutoa huko kuleta hapa ni shida yangu ni nini? Sitaki watu wengine wasikie. Mimi nimekutoa huko nimekuleta hapa nakupenda kakaangu, ndio maana nataka nikuambie hili.
Sasa wewe si uongee ndio sasa si ndo nimekuja kukusikiliza, umenivuta toka kule, mimi nimekosa kung'ata na madondola mimi.
Sikia. Kijiji kizima hiki umeathirika. Upo uchi.
Yaani kivipi? Kivipi mbona sikuelewi kivipi? Mbona unajizungusha zungusha kivipi?
Sasa subiri. Kijiji kizima hiki wanajua unatembea na kungwi. Alafu ule kungwi ana ukimwi.
Oa, naomba unisikilize kitu kimoja. Oa, siku nyingine ukiniita kwa upuuzi kama huu, unanitoa ea huko, mimi najua mimi mama yule mimi nampeleka wapi? Mtu kama yule naanzaje kutembea naye? Unajua mimi sitaki umbea wa kijinga kijinga. Sitaki mimi nisambazie watu wanionaje na mama. Watu wananionaje ndio mimi?
Umekuwa umbea.
Huo ni umbea huo, kama mmekaa wenyewe mmeongea ungekaa nao. Siku nyingine sitaki tena. Naweza nikakupisha jiwe mimi nakwambia. Labda nisikilize dadangu nikwambie.
Jamani.
Naweza nikakutukana, acha nikuache.
Sasa kidogo waki. Makubwa. Umbea huu.
Ah, dadangu bwana, nilivyokuona. Hatari. Uko vizuri sasa hivi. Sipati ani kia nikikutazama sipati picha. Kweli ni wewe au tu naniliu?
Bwana sikiliza basi. Bwana nisikilize bwana. Yaani hapa nacheka na nina shauku kukijua hiko unachotaka kuniambia.
Eh? Eh.
Alafu nacheka hapa nimekuwa kama zuzu.
Umefurahi, una amani. Yaani sasa hivi una amani, moyo wako ushafunguka, uko mwemwele. Eh?
Hem, niambie bwana.
Bwana, nimezipata leo. Kijiji kizima kinajua ile taarifa yako tayari watu washaipata. Unatembea na kale katoto, sio Mtenya, sio Kiduku, sio nani huyo. Unatembea naye kumbe, alafu mimi hata hujaniambia kakaako kwamba nimepata mtu namlea, uniambii kama kuna mtu namlea, si uniambie tu.
Yaani kaka, yani hizo ni heshima za wapi? Kanuni kifungu namba ngapi?
Ah.
Yaani ya kusema mimi labda nitembee na mwanaume nije kukwambia kakaangu.
Ah.
Na usichokijua, hizo ni chuki tu zisizokuwa na msingi.
Eh. Mm.
Fuatilia sana. Yaani kakaangu leo inabidi nikwambie ukweli tu kuhusu yote yaliyotokea. Mimi dadako hapa kijijini hawanitaki. Cha kwanza kutokana na hii kazi yangu ninayoifanya, nimevipita mpaka vibibi vidogo vidogo.
Mm. Mm.
Kila kazi naitwa mimi. Mwali nafundamie, watoto wa kike wa kiume wote nawafundamie. Ndio maana wananichukia.
Mm. Lakini kile bwana umepita bwana kwa yule bwana.
Mimi nisikilize basi.
Ah, sio kweli. Eh.
Mimi yule sijatembea naye. Wewe kumbuka kipindi kile nimesafiri nimeenda nyumbani.
Eh.
Walinisingizia mimi sijui amezama huko amekufa. Nimekufa.
Ah, kipindi kile wasema si wamekuzika si wapi?
Si nipo. Sasa halafu hapo hapo ikaja kutokea ajali hapo, ikaonekana na mimi nipo katika ile ajali nimekufa. Nipo.
Jamani, uvumi tu.
Ni uvumi leo si unaniona nipo natembea.
Kakamatwa si nani kule bondeni, nikaonekana ni mimi. Nawe kakangu unashindwa kulifikiria hilo swala.
Hamna, basi hawakupendi tu kijijini huko, lakini mimi nilivyosikia ndo hivyo. Mimi siwajua mimi mzee wa kupita pita hivi kudokoa dokoa kila sehemu, nimepita pita huko ndo nikasikia.
Sasa nisikilize kitu.
Wana kuongelea.
Yaani nimevumilia vya kutosha. Huyu alioliongea hili swala mimi nitamalizana naye kwa sababu naona chuki zinazidi kuwa nyingi.
Mfuatilie dadangu kwa sababu anakuharibia sifa yako, kwa sababu ujue sio wazee, sio vijana, sio watoto, wote wanajua hilo swala sasa hivi kijijini.
Yaani nitamfuatilia.
Mimi mpaka nikamwambia bwana nikufuate kwa sababu mimi sitaki bwana nile peke yangu. Nimegewa nile nikasema bwana nikamlishe na dadangu, ndo nimekuja kukulisha, ila nilichokulisha ni chakula chako mwenyewe kinakuhusu.
Nashukuru. Sikia bwana, nashukuru.
Utatema utameza.
Nisikilize basi. Nashukuru kwa taarifa, ila tu nitapambana naye.
Sawa dadangu, bye bwana.
Yaani afadhali nilivyokukuta vile wewe. Yaani huko njiani nilikuwa natembea, shiti naongea peke yangu, nilikuwa sijui kama nitakukuta hapa. Nadhani kilichonileta kwako ni kutaka kujua tu kitu hichi kimoja. Wewe nadhani unajulikana hapa kijijini kuliko mimi na unawajua watu wengi kuliko ninawajua mimi. Swali langu ni hili. Ni nani anayesambaza taarifa kuwa mimi natembea na Mtenya?
Umenishtua. Nikajua si kitu gani. Kumbe hilo tu.
Wewe hilo umeliona dogo, si ndio? Au wewe ndio pikipiki posta unaosambaza hizi habari hapa mtaani?
Ah, dada, mimi huyo mtu namjua. Kijiji kizima kienda wanasambaza habari. Kijiji kizima kila anayekutana naye una habari 1 2 3 una habari, lakini mimi aka. Ila hilo tu mimi nakupeleka.
Na sikufata porojo. Nilichokifata nikutane na huyo mlengwa. Yeye ndio atakayeniambia kama maharage mboga au futari.
Nakupeleka mama. Ngoja nimwage bibi. Bibi!
Utamjua.
Twende.
Dunia bwana haina siri kaka.
Muona huyo mtu.
Huyu hapa.
Bwana Mkenya huyu hapa.
Alafu wewe dada, ngoja nikwambie. Kwa nini wewe umenitoa vichakani kabisa siku ile unaniambia mimi ndo natembea na kungwi? Wewe umesema umeambiwa. Kumbe wewe ndo unatangaza yani habari zangu, wewe ndo unatangaza.
Sikiza nikwambie, we kaka. Naomba kujua ni nani aliyekuambia kuwa mimi natembea na Mtenya?
Na wewe naomba uniambie aliyekuambia mimi nalala na huyu kungwi nani? Yaani mimi natoka na huyu kungwi. Watu wote wanajua kwamba wewe umesambaza mambo.
Wewe si ndio ulioniambia huyo amesema?
Unaona?
Kumbe na wewe umeongea.
Huyu hapo, mimi sijaongea kitu, huyu hapo.
Wewe muda ule unanifuata kabisa, unanitoa vichakani, unaniambia kumbe wewe bwana unaniamba kisogo.
Mbea huyu wewe, mbea huyu.
Maskini we. Yaani unayemzania kumbe sie.
Muone kwanza kisura chake.
Yaani wewe unaniambia mimi ndo mbea.
Wewe ndio mbea.
Waone sura zao zilivyoshuka. Jamani, kama mbilimbi zilizotoka mtini.
Kwa hiyo ina maana nyinyi mnakaa na wewe mwanaume mwenzangu unakaa na bagalashia kabisa kama muuza uduvi, mnakaa kabisa mnaongea mambo ya watu, mimi natembea na kungwi.
Huyu hapa kasema.
Vani, nisikilize. Naongea kauli hii. Wewe ulijitia nabii ukaniambia utanionyesha alioniambia, si ndio? Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ni nani aliyosema kuwa mimi natembea na Mtenya?
Eh bwana, viatu umeacha kama sadaka hivi.
Hata sio baba yako hivyo.
Alafu wewe umeviandaa vita tena, nakutamani sana. Kokote utapokutana na mimi, jiandae kupigana.
Sasa
Yaani jinsi ninavyokumaindi wewe na kokote nitakapokuona, tambua vita umevianzisha.
Unafanya kweli unajiita kungu gani wewe? Wewe kungu wewe.
Na ndio maana nilishindwa kuja kwenye unyago wako kukufunda, mjinga wewe.
achana nao wale watoto wadogo afu hawajui hizi mission hizi. Watoto wadogo hawajui hizi mission. Sasa dadangu, wale wamefanya kama PA, unajua kama kuna mziki mnene PA ikipita, oh kuna disco, kuna disco. Watu si wanakuja wamejaa. Kwa mimi mwenyewe nimeona kama fursa nitumie tu.
Sijakuelewa fursa gani?
Yaani kwamba walivyofanya hivyo, yani tufanye kweli.
Kweli?
Mm.
Unajua nini Mtenya? Mimi mwenyewe hapa kijijini naishia tu kufunda wenzangu. Mimi sina hata mwanaume. Yaani ninaweza yale mambo ya, yaani ninaweza kuyafanya ila pa kuyafanyia sina. Ila utayaweza.
Bwana, yaani kwamba ulikuwa kama unafanya mazoezi pa kufanyia practical hauna.
Mm.
Paka udenda. Sasa sikia nikwambie, mimi niko tayari na mambo nayaweza vizuri.
Sasa sikia nikwambie.
Mm.
Sasa ikifika mida ya saa 1, 1:30, wewe zuga zuga tu uje pale nyumbani.
Kweli?
Mm.
Jambo la kweli?
Fanya hivyo basi.
Wao usije ukafanya mimi nipige pige vitu vyangu, nipige pige nani miogo pale, nichukue kipande cha nazi. Sinajua kijijini vitu hivyo tumejaliwa bwana.
Sasa usije ukaniangusha. Maana niandae maandalizi, niandae labda nipike chakula, mlaji awe hakuna. Uwe nganganga. Si unajua mambo ya kungu?
Najua.
Basi sawa.
Sasa fanya kama unanigombeza, anaweza kawa wameuchuna, anaangalia wamepatana wale.
Wanaweza kawa vichakani eh?
Wamepatana, wanasema tumepatana. Wewe fanya kama unatoka sasa unanifokea.
Hilo nalo neno. Umesikia Mtenya? Hizo habari za kijinga wasipendi. Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Tena ukome. Kama ndio unaambia wavulana wenzio uonekane upate kiki hapa kijijini, iwe mwanzo na mwisho. Mjinga.
Fanya kweli yani kama kweli. Oya sasa yani hapa ndo naenda meza kuu hii hapa, meza hii hapa. Bilimbi hizi hapa, chachandu hii hapa, chichi. Yani ni mwendo wa hivi tu yani baba mwenyewe alipokaa kabinuka hivi. Mwendo wa hivi.